Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa usalli wa usallimu ala rasulihil karim. Ndugu watukufu wa Islam, leo ni siku ya Jumapili ya tarehe 5 mwezi wa 7 mwaka 2021. Mada yetu ya leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, tutazungumzia majibu sahihi ya dua yako. Majibu sahihi ya dua yako, kwa maana ya kwamba unapoomba dua kuna aina za majibu ambazo unapaswa kuzifahamu, na ndiyo mada ambayo leo tutakwenda kuizungumzia biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu watazamaji, tukianza na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema ma min muslimin, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, hapana muislamu yeyote, yad'u bid'awa, anayeomba dua, laisa fiha ithmun wala qati'atu rahimin, hapana ndani yake, yani ikawa hapana ndani ya dua yake ithmun, dhambi, wala qati'atu rahimin, wala kukata undugu, illa a'tahu Allahu biha ihda thalatha. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema isipokuwa Allah atampa kwayo, biha, kwayo, yani kupitia dua hiyo, ihda thalatha, moja kati ya mambo matatu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema imma an tuajjala lahu da'watahu, anasema ama aharakishiwe, yani Allah aharakishe kuikubali dua yake. Yani Muislamu unatakiwa uelewe ya kwamba unapoomba dua Allah anaweza aharakishe kuikubali ile dua yako, kwa maana akaijibu ile dua yako hapa hapa duniani akakupa ulichomuomba. Wa imma an yaddakhiraha lahu fil akhira, na au Allah amwekee akiba amwekee akiba akhera, kwa maana akamlipe thawabu akhera. Yani Allah unapomuomba anaweza asikupe kile ulichomuomba, lakini akakuwekea akiba, akaenda kukupa thawabu akhera, au kile kile ulichomuomba Allah akaenda akakupa akhera. Wa imma an yasrifa anhu mina sui mithlaha, na au an yasrifa anhu, Allah amwepushie mtu huyo minasui, kutokana na ubaya, mithlaha, mfano wa ukubwa wa dua aliyoiomba. Qalu, masahaba wakasema kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, idhan nukthiru, wakasema kumwambia Mtume, idhan, ikiwa hivyo, nukthiru, basi tutazidisha dua. Qal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kuambia, kama mtazidisha dua, Allahu aktharu, Allah ana wingi zaidi, Allah ana wingi zaidi, kwa maana ya kwamba mkifanya dua nyingi na Allah subhanahu wa ta'ala atakupeni kwa wingi, na mkifanya dua kidogo na Allah subhanahu wa ta'ala atakupeni kidogo kulingana na ile dua mlioiomba. Ndugu zangu watazamaji, hadithi hii, rawi wa hadithi hii, yani msimulizi wa hadithi hii anaitwa Abu Saidi Al-Khudri, akhrajahu, na imepokelewa hadithi hii au ameipokea hadithi hii Ahmadu, Imamu Ahmad wa Abu Ya'la na Abu Ya'la. Ndugu zangu katika imani, watukufu wa Islam na watazamaji kiujumla, hadithi hii kuna mambo inatufunza. Hadithi hii kuna mambo inatufunza ambayo ni faida za hadithi hii. Jambo la kwanza, hadithi hii inatufundisha ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani ni haramu mwanadamu kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amsaidie kufanya jambo ambalo ni la haramu. Ndio pale Mtume aliposema laisa fiha ithmun, hapana Muislamu yeyote anayeomba dua ikawa ndani ya dua yake hakuna dhambi. Maana yake ni haramu mtu kumuomba Mwenyezi Mungu amsaidie katika jambo la haramu. Kwa mfano, mtu anaweza akasema ya Allah, nakuomba nisaidie ya Allah, nisaidie ya Allah niwe mlevi mbwa, au nisaidie ya Allah niwe mwizi, au nisaidie ya Allah niwe mbakaji, nibake, ya Allah nisaidie. Hilo ni jambo la haramu na ni kinyume na mafundisho ya dini yetu ya Kiislamu kuomba dua kama hiyo. Au kuwadhuru wengine. Kwa mfano mtu anaweza akaomba dua ya kuwadhuru watu bila ya haki. Kadhalika kuomba dua kama hiyo ni kinyume na mafundisho ya Uislamu. Au mtu anaweza akaomba aondolewe hukumu ya kosa alilolifanya badala ya kutubu. Kwa hiyo haya yote ni katika maombi ya haramu. Yaani kwa mfano umefanya kosa, unatakiwa uadhibiwe, wewe badala ya kutubu ukamuomba Allah akuondolee ile hukumu. Dua kama hiyo ni haramu kwa mafundisho ya hadithi hii. Lakini pia hadithi hii inatufundisha ni haramu kumuomba Allah akusaidie kukata undugu. Ni haramu kumuomba Allah akusaidie kukata undugu. Kukata undugu inakuwa pale mtu anapomwomba Mwenyezi Mungu, kwa mfano amtenganishe na jamaa zake, ukamwambia ya Allah, nakuomba unitenganishe na baba yangu, nakuomba Allah nitenganishe na mama yangu, nakuomba Allah nitenganishe na mke wangu au mume wangu au na watoto wangu au na shangazi yangu na mjomba wangu, babu yangu, bibi yangu. Dua kama hiyo kwa mafundisho ya dini yetu ya Kiislamu ni haramu. Au mtu anaweza akamuomba Allah amletee mabaya ndugu yake. Zote hizo ni katika dua za haramu. Kwa mfano mtu akamuomba Allah akamwambia Allah, nakuomba ndugu yangu fulani yule ambaye ni mwanafamilia, na kuomba Mwenyezi Mungu usimpe riziki za halali, umpe riziki za haramu, na unitenganishe naye. Yani ukaomba kutenganishwa na ndugu zako wanafamilia, hizo ni katika dua za haramu. Kwa hivyo hadithi hii imetufundisha kwanza ni haramu kuomba dhambi, lakini pia ni haramu kumwomba Allah akusaidie kukata undugu. Hizo ni faida mbili. Lakini faida ya tatu ya hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambapo hapa sasa ndio tunajifunza majibu sahihi ya dua zetu, ni hii hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema unapoomba dua ikawa hapana ndani yake kukata undugu wala hapana dhambi, yani haujaomba dhambi wala haujaomba kukata undugu. Alipoendelea Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, isipokuwa dua hiyo Mwenyezi Mungu huyo mwenye kuomba atampa ihda thalatha, moja kati ya mambo matatu. Kwa hiyo hapa tunajifunza dua, miongoni mwa majibu ya dua ni majibu ya aina tatu. Kwa hiyo unaponyanyua mikono kumwomba Allah jambo lako, usitarajie tu yale majibu uliyoyataka wewe. Allah anaweza akajibu njia ya kwanza, Allah anaweza akajibu kwa kukupa haraka, kwa kuikubali dua yako haraka, kwa kukupa kile kile ulichomuomba hapa duniani. Hiyo ni aina ya kwanza ya majibu ya dua. Lakini aina ya pili, Allah anaweza akaijibu dua yako kwa kukuwekea akiba, yani kile ulichomuomba. Kwa mfano, umemuomba Allah nijalie nipate mke mwema, akakuwekea mke wa peponi. Au mwanamke ukamwomba Allah nijalie mume mwema, akakuwekea mume wa peponi. Au ukamwomba Allah nijalie nipate nyumba, Allah akakuwekea nyumba za peponi. Allah nijalie nipate gari, nipate chombo, Allah akakujalia akakuwekea vyombo vya peponi, ukaenda kuendesha magari ya peponi. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukaomba dua ukaona kama dua yako haijajibiwa, kumbe Allah amekuwekea akiba. Kile ulichomwomba ataenda kukupa peponi, au kile ulichomwomba Allah atakigeuza kitakuwa ni thawabu ambazo Allah atakwenda kukulipa peponi. Na thawabu ni jambo bora sana kuliko vyote tunavyomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini aina ya tatu ambayo tumejifunza sasa kupitia hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba majibu ya dua yanaweza kujibiwa kwa kuepushiwa, yani Allah akakuepushia ubaya. Kuna jambo baya ilikuwa likufike, Allah akaijibu dua yako kwa kuliepusha lile jambo baya. Kwa mfano, ilikuwa upate ajali, Allah akakuepushia. Labda ilikuwa usimamishwe kazi, na wewe umemwomba Allah akujalie upate nyumba, Allah anaweza akaiepusha ile, yani ule mtihani wa kufukuzwa kazi kwa kukunyima ile nyumba. Yani ile dua yako Allah anaijibu. Umemwomba Allah akujalie upate nyumba, Allah akasema huyu mimi simpi nyumba, simpi chombo, simpi gari, kwa sababu kwanza nikimpa gari huyu atakuwa jeuri. Kwa hiyo anachokifanya Allah ni kukuepushia ubaya mfano wa ukubwa wa dua yako. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo tumejifunza kupitia hadithi hii na tunatakiwa tuyatambue, na hata tunapoona dua zetu zinacheleweshwa majibu, tujue Allah ana hekima katika jambo kama hilo. Wallahu ta'ala a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.